Nikaambiwa na baadhi ya viongozi ambao ni viongozi ambao wako madarakani sasa na ambao tayari walishatoka madarakani, wamenituhumu kwa makosa mawili. Kosa la kwanza, nimefanya uchochezi, nimewachochea wanasimba dhidi ya viongozi. Kosa la pili, sasa utakamata watu wangapi, utawaweka ndani watu wangapi? Nafikiri badala ya kutumia hizi nguvu kubwa, wamfanye timu yetu ifanye vizuri, tupate matokeo, afu uone kama kuna mtu yote atasemwa au kuna kiongozi yote atazungumziwa vibaya. Nafikiri wanasimba tunahitaji tu ushindi, tunahitaji makombe, tunahitaji furaha. Zaidi ya hapo hakuna kingine ambacho sisi tunahitaji. Tukipata hicho, hakuna kiongozi atasemwa wala kuzungumziwa.
Tunazungumza hapa, tuko moja kwa moja hewani na mwanachama wa klabu ya Simba AGGYSIMBA. Ni mwanachama maarufu sana kwa hapa Tanzania, hasa kwa madada na wanachama wote wa klabu ya Simba. Kwa maana ya jana alipata changamoto ya kwenda pale polisi ambapo ya polisi pale. Sasa tunataka tuongee naye kwa sababu taarifa inasema kwamba uongozi wa Simba ndio ambao ulimpeleka pale polisi. Sasa niko naye kwenye laini. AGGYSIMBA, habari ya muda huu?
Salama, habari yako?
Safi, unaendeleaje?
Naendelea poa, nashukuru Mungu.
Bwana, jana tulisikia taarifa za kupelekwa polisi na uongozi wa Simba. Sasa tukasema tukujulie hali pia, lakini pia kufahamu ni nini ambacho kimetokea mpaka ukapelekwa polisi.
Nafikiri sema tu baadhi ya viongozi, si wote. Namshukuru Mungu, niliitwa then nikaambiwa na baadhi ya viongozi ambao ni viongozi ambao wako madarakani sasa na ambao tayari walishatoka madarakani, wamenituhumu kwa makosa mawili. Kosa la kwanza, nimefanya uchochezi, nimewachochea wanasimba dhidi ya viongozi. Kosa la pili, nimetukana viongozi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hicho ndo ambacho hao viongozi wameenda kusema huko polisi.
Nilijaribu kupita kwenye peji yako nikakutana na kitu ambacho kilikuwa kinazungumza vitu positive kwamba kuna changamoto kwenye uongozi, tukae umoja na vitu kama hivyo. Kinachozungumzwa kwamba umefanya hivyo, pengine ni kipi ambacho umekiona?
Hamna hata kitu kimoja. Sijawahi kufanya uchochezi wowote dhidi ya klabu. Nafikiri kila mtu anaona yanayotokea Simba, yanaonekana wazi. Kwa hiyo sikuwahi kufanya uchochezi. Pili, sijawahi kumtukana kiongozi yoyote, kwa sababu pia si hulka yangu kutukana. Nafikiri tu ni kwamba hao watu hawapendi kusemwa maybe au kukosolewa kwa yale ambayo yanatokea Simba. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo nimeviona, kwa sababu ndo tuhuma wanazonituhumu, lakini pia nimeona kuna tuhuma zingine ambazo kwa kweli hata ukipitia kwenye peji zangu hazipo. Sijawahi kufanya hivyo, sijawahi kuposti hicho kitu. Kwa hiyo nafikiri ndo hivyo, na jambo kwa vile liko polisi, tuendelee kuliacha polisi wafanye kazi yao, tuone nini kitaendelea.
Lakini umezungumzia kwamba baadhi ya viongozi ni viongozi ambao wako madarakani au ni viongozi ambao walikuwepo kwa sasa hivi hawapo madarakani kwenye klabu ya Simba?
Kwa sababu siruhusiwi kuwataja majina yao, na mwingine yupo madarakani, ni watu wawili, mmoja yuko madarakani na mwingine yupo nje ya uongozi.
Kwa hiyo sio kwamba mwanasheria wa Simba amehusika kwenda kupeleka mashtaka, ni viongozi wenyewe.
Ndio.
Lakini kwa upande wa polisi ulivyofika, pengine dhamana inasemaje na upo nje kwa sasa, wanasema pengine utakuwa endelea kuripoti au ni nini ambacho kinaendelea?
Kiukweli mimi niliitwa tu, na niliitwa kwa message nikaambiwa niende. Bahati nzuri aliyekuwa ananiita ni mtu ambaye namfahamu pale polisi Chang'ombe. Kwa hiyo sikuona shida kwenda. Unless otherwise angemtumia mtu mwingine nisingeweza kwenda kwa sababu huwezi kuamini kila simu au message unayotumiwa. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu nilikuwa namfahamu nikaweza kufika pale. Yani sometimes na sipendi sana kuzungumzia hivi vitu kwa sababu visije vikaniletea shida. Kikubwa ni kwamba wao wamepeleka malalamiko yao, mimi nimewatukana na nimefanya uchochezi kupitia mitandao yangu ya kijamii, na mitandao yangu ya kijamii yote iko wazi na kila mtu anaona huo ambacho naposti na ambacho nasema kuhusiana na viongozi, kuhusiana na timu yangu, kuhusiana na makocha, kuhusiana na wachezaji. Sasa wao wanasema nimetukana na nimefanya uchochezi, na walisema kesho Watanipigia simu kuniita tena, kwa hiyo nasubiria kesho nione kama wataniita na nini ambacho kitaendelea, kwa sababu inavyoonekana inaweza kwenda mahakamani au maybe labda inaweza ikaishia hapo hapo.
Yote katika yote tumeona, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba, wewe sio mtu wa kwanza kupelekwa polisi na viongozi. Tunakumbuka GB 64, tunakumbuka Dr. Mohamed, tunakumbuka Mchome pia alipelekwa polisi.
Mchome.
Unafikiri kwa upande wako ni nini ambacho kinakujia sasa kutokana na matukio ya namna hiyo ndani ya klabu yako ambayo unaipenda ya Simba?
Unajua kwenye hivi vyombo vya mpira, kwa mfano kama klabu ina hatua zake ambazo mwanachama akifanya makosa anatakiwa kupelekwa. Kuna kamati ya nidhamu. Sasa nafikiri mambo haya yanayotokea yalitakiwa yamalizwe huko kwenye vyombo vya klabu kama kuna mwanachama amekosea, lakini sio kupelekana polisi ambako ni hatua ambayo ni ya juu sana. Na hii yote nafikiri wanafanya hivyo sana sana ni kufanya watu wasiendelee kuendelea kuisemea klabu yao, kuendelea kuwanyong'onyesha watu, kuwafanya watu wajisikie unyonge, waogope. Hicho ndicho ambacho mimi nakiona. Lakini hebu hivi vitu vya mpira vinavyotokea, kuna vile vyombo vya klabu ambavyo vinaweza kurekebisha haya. Wapeleke huko, watu waende huko, then hatua zichukuliwe huko, lakini si kukimbilia polisi. Utawapeleka watu wangapi polisi? Haya, mimi leo unaweza ukaniambia nisikutaje, nisikuzungumzie, nikanyamaza, nisikuzungumzie, nisikutaje, lakini wakakutaja wengine, watakuzungumzia wengine, hapo inakuwa vipi? Sasa utakamata watu wangapi? Utawaweka ndani watu wangapi? Nafikiri badala ya kutumia hizi nguvu kubwa, wafanye timu yetu ifanye vizuri, tupate matokeo, afu uone kama kuna mtu yote atasemwa au kuna kiongozi yote atazungumziwa vibaya. Nafikiri wana Simba tunahitaji tu ushindi, tunahitaji makombe, tunahitaji furaha. Zaidi ya hapo hakuna kingine ambacho sisi tunahitaji. Tukipata hicho, hakuna kiongozi atasemwa wala kuzungumziwa vibaya.
AGGYSIMBA, tunakushukuru sana kuungana nasi kupitia Sport Knockout ya Mjini FM. Tumesikia kwa upande wako na tutatafuta pia viongozi angalau tuone nao kwa upande wao kwa nini wamefikia hii hatua. Najua wewe ni mwanachama na umetoa maoni yako.
Sawa, nashukuru.
Asante sana. Naam, tulikuwa tunazungumza na AGGYSIMBA, mwanachama maarufu sana ndani ya klabu ya Simba na akapelekwa polisi.
Na mzee Lugano, mimi naona kuna kitu hakiko sawa tena kikubwa sana kwenye upande wa management ya Simba. Ulikuwa unamuuliza scenario ya GB 64, umemuuliza scenario ya Dr.
Dr. Mo,
Tamo.
Mo, Mchome Mapovu.
Mchome Mapovu.
Chome.
Unajua yeye mwenyewe Aggy alikuwa na scenario ile ya kuzuiwa kuingia uwanjani, unakumbuka?
Okay.
Si unanielewa eh?
Na ni uongozi wa Simba, sio TFF.
Ni uongozi wa Simba, sio TFF. Ukiangalia haijakaa sawa kabisa kwa management kuweza kuweka block na mashabiki na wapenzi na wanachama. Manake yani inafikirisha kwamba ni viongozi wa namna gani. Kwanza lazima viongozi lazima watambue hakuna kiongozi yoyote ambaye yuko perfect kwa 100%. Kwa hiyo na katika hilo mashabiki ama wanachama wanavyoona klabu yao inaenda ndivyo sivyo, wana haki ya kuhoji, kwa sababu mwanachama ama mshabiki ye furaha yake ni timu kufanya vizuri.
Kabisa. Vizuri.
Timu isipofanya vizuri, kuna namna ambavyo wanachama watahoji.
Lazima wataongea.
Sasa viongozi wanapaswa kulichukulia hilo jambo kuweza kutengeneza mazingira ya kutatua changamoto ambazo ziko, lakini sio kuweza kufanyaje kupelekana pelekana polisi, kutishana hivyo vitu. Nadhani uongozi wa Simba unafanya vitu ambavyo sio professional, yani haijakaa sawa. Unaweza ukatafsiri kwa namna hiyo, kwa sababu kama ingekuwa inatokea kwa mtu mmoja tungesema ni bahati mbaya, lakini inatokea mara mbili, mara tatu, mara nne, maanake kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Bahati mbaya. Ni jambo linalojirudia.
Lakini Lugano, mimi kuna siku nishezungumza pia, kuna pande mbili, hawa mashabiki ambao wanajitofautisha wanajiita ma-influencer, pia nao kuna changamoto, si unanielewa eh?
Ndio.
Yani lazima tu address katika namna hiyo. Yani shabiki anakuja anajitofautisha na shabiki mwingine, inawezekana sio tu Tanzania iko hivi, wapo Manchester United kuna watu wanajiita ma super fans.
Kuna watu wanajiita super, yani whatever ambavyo watajiita, lakini haimaanishi wewe uko tofauti na mwingine. Lakini pia namna ya kuaddress haya matatizo, pia kuna namna yake ya kuweza kufanyaje kuaddress haya matatizo kwa uongozi. Nadhani hawa ma-influencer au hawa mashabiki pia ambao wanapata changamoto watengeneze mazingira ama namna nzuri ambayo inaweza ikatengeneza taswira na image nzuri ya klabu. Unajua inapotokea migongano sio tu inamwathiri AGGYSIMBA peke yake, wala Mchome wala Dr. Mo, manake inachukua taswira ya Simba nzima. Ndo hapa tunakuja kusema kwamba Simba kunafuka moshi, Simba sio kumewaka moto. Utatumia lugha, kila lugha ya kuweza kuelezea namna ambavyo vitu haviendi sawa kwenye upande wa klabu ya Simba.
Hiyo ndio migogoro ambayo Hersi anaisema sasa ya utawala bora.
Haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Haijakaa sawa mzee wa mida.
Unajua kuna chemba nyingi sana ambazo itakiwa hata wafikie hiyo hatua ya kuwapeleka kuliko kwenda kuwapeleka
Ya sana. Yaani
Polisi.
polisi.
binafsi mimi sijapendezwa nayo kabisa.
Unajua nilimtafuta nani, niliongea kidogo kwa uchache na nani Dr. Mohamed Hamisi ambaye nikataka kufahamu kwa upande wake ameipokeaje hii hali, kwa upande wake anasemaje kuhusiana na hicho. Nikaongea naye kwa uchache tu, labda tumsikie.
Yaani haijalishi AGGYSIMBA anakosa au hana kosa, lakini swala la kupelekana polisi kwa viongozi wa Simba kupeleka wanachama wake polisi, mimi sijafiki na siungi mkono. Ni jambo ambalo halipaswi kuungwa mkono, kwa sababu wanao nafasi nyingine na njia mbadala ya kuwaonya wanachama wake na mashabiki mbali na kupeleka polisi. Unanielewa? Kwa sababu hii ni klabu ya mpira wa miguu.
Lakini haya yanayofanyika sasa hivi ni kama mashabiki wa Simba mnataka kuzibwa midomo kuhusiana na utoaji wenu wa maoni, pengine uongozi unaonekana kama mnawavua nguo, kwa wanataka wafunge sasa, msio na uwezo wa kuzungumza. Pengine ukirejea hata kwa upande wa GB 64 kuna kipindi alikuwa anatoa maoni, lakini baada ya kesi naye akarudi nyuma mara baada ya kuona hii kuna kupelekana polisi tena, itabidi atulie. Pengine ni kuna namna ya wameona ni inawezekana ukimpeleka mtu polisi kuna watu ambao wanarudi nyuma, wanakuwa wakosoi tena. Huoni kama pengine ni mbinu za kuzuia ukosoaji wenu?
Mimi kama mwanachama wa klabu ya Simba nalaani vikali viongozi kushtaki wanachama polisi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga wa hilo swala, unaelewa?
Chochote. Umemsikia ye mwenyewe ni mwanga wa hicho chochote ni
Ajui. Bana Simba inabidi wakae chini wamalize hayo mambo yao, kwa sababu migogoro nao sio mizuri. Unajua wanapotoa migogoro hivi wanampa mtani wao Young Africans pa kusemea. Mpaka Hersi anawapa mfano kwenye jukwaa kubwa. Mambo kama haya ya migogoro. Wewe hapo umetoka mbele leo hii kiongozi wa mpira. Mambo kama haya utaacha kuongea mbele ya watu.
Unajua ndani nilikuwa nasemaje, ndani ya Simba kuna kamati za nidhamu.
Tamati yetu ni saa 8 kamili mchana. Mimi ni Mzee wa Media, tuko hapa kwa ajili ya kuzichapa taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndivyo ambavyo tumerejea hapa, lakini pia una nafasi ya kuweza kutufuatilia mubashara pale mjini YouTube. Ukiandika Mjini FM utatupata taarifa zote za kimichezo utaziona live bila chenga, lakini pia muda huu unao nafasi pia ya kuweza kupiga simu mubashara kabisa kupitia namba yetu ya studio 0716 925 925. Nipiga simu nisikie una maoni gani kwa hiki ambacho tuko nacho katika siku ya hii leo. Hello kwenye line. Hello. Hello. Sawa, amekimbia huyo. Lakini pia nimekwambia Balozi Mtamu anatembea na wewe kidizemba. Cha msingi ni kupiga simu hapa ili tusikie na wewe una maoni gani, lakini pia usiache kutembelewa na utamu wa Balozi Mtamu.
Wasije kafikiri pengine umekosea ukisema kidizemba.
Hapana, sijakosea.
Hiyo ndio utaratibu kidizemba, yani ni style fulani ya kidizemba.
Kidizemba balozi anatembea na wewe. Unajua mwezi huu ni mwezi wa heka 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 zinakuwa nyingi.
Hata msikilizaji wetu atuambie kidizemba, sio kidisemba. Kidizemba.
Of course pia.
Yani design fulani kidizemba.
Of course ni jambo zuri sana Lugano Israel, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa kuwa makini sana. Januari ikifika usitupigie kelele.
Unamaanisha nini?
Yaani huu mwezi Balozi Mtamu ndio maana yuko na wewe bega kwa bega. Disemba ndio hii.
Disemba.
Ndio hii hapa.
Lazima uwe na uzingativu.
Ndio, lakini pia tunapewa shavu na Pepsi. Ni muhimu pia kuzingatia kinywaji ambacho nakitumia Pepsi ya sasa ikiwa yenye muonekano mpya wa glass. Ukiipiga ile ya baridi kabisa inakuwa inakuleta radha kabisa unapokuwa unainywa, na binafsi ukipiga ile Pepsi yenye muonekano mpya wa glasi unakuwa unajifeel raha na unakuwa unajiona kama vile umetokelezea kistar zaidi, kwa sababu mastaa wote Hasa Diamond Platnumz mwenyewe analifahamu hili na ndio maana anatumia Pepsi yenye muonekano mpya. Wewe ni nani usifuatilie Sports Knockout pembeni ukiwa na Pepsi ya baridi kabisa, hasa hasa muda huu, alafu ukiwa na muonekano mpya wa glass. Bana, tunafahamu hivi sasa heka heka za kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano mikubwa kabisa ya Mapinduzi, na tayari tumeona ratiba ama timu ambazo zipo katika michuano hiyo ya Mapinduzi 2026. Mariam Mshana.
2026 Mapinduzi Cup, timu 8 ambazo zimeweza kushiriki na zimeweza kuchaguliwa.
Ndio. Ndio.
Tukianza, ya kwanza ni Azam FC, ya pili Fufuni FC, ya tatu Yanga, ya nne Mlandege, ya tano URA ya kutokea Uganda, ya sita Simba, ya saba KVZ, ya nane Singida Black Stars. Hizi ni timu ambazo zimejiunga na zimechaguliwa kwa ajili ya kucheza Mapinduzi Cup 2026 au kuthibitishwa kushiriki.
Au kuthibitisha kushiriki.
Sawa, Lugano Israel, hizi timu 8 ambazo tumeziona ni wapinzani sahihi, watatupa testi nzuri ya michuano yenyewe yenye hadhi kubwa sana ya Mapinduzi yenyewe.
Yeah, of course, ninaamini hata wao pia kamati ya mashindano watakuwa wamejiridhisha kabisa. Kwanza mimi naamini ni taarifa njema, hasa nikisikia kuna jina la Yanga pale lipo,
Ndio.
Na Simba.
nikiangalia jina la Simba ipo, Azam, Singida. Ninaamini ni vilabu ambavyo ungekuwa hata mwenyewe ungekuwa nafikiri kwamba huenda kwa na ugumu wa kushiriki kwao kutokana na ratiba jinsi ilivyo.
Ndio.
Ukizungumzia ratiba iliyopo katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa hivi iko tight sana, umeelewa? Lakini nenda kwenye mashindano ya kimataifa, nenda kwenye FA,
Ndio.
ndo unaangalia pia kuna Mapinduzi Cup. Ushiriki wao utaongezea chachu ya mashindano kuwa mazuri, kwa sababu mimi naamini platform ya Mapinduzi inategemea pia ushiriki wa vilabu vya bara, kwa sababu ndivyo ambavyo vinasaidia pia hata wachezaji ambao wako visiwani waweze kuonekana vizuri. Najua ligi ya visiwani ipo, lakini ni tofauti kabisa. Hata mchezaji yoyote ule anapambana timu yake iingie kwenye Mapinduzi.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kuwepo kwa hivyo vilabu tu vya Simba na Yanga vinaenda kuleta hamasa kubwa. Tutakuwa nakumbuka kuna baadhi ya mashindano ya Mapinduzi, kuna baadhi ya mechi Simba hawakuwepo, walikuwepo Yanga. Kuna baadhi tuseme hayo mashindano, kuna baadhi ya mashindano Simba walikuwepo, Yanga hawakuwepo. Kuna mashindano Simba walikuwepo, Yanga walikuwepo, Simba hawakuwepo. Kwa vilabu vyote viwili vikiwepo vina mashabiki kote bara na visiwani.
Ndio.
Na kuwepo kwa klabu kama URA
Ya Uganda.
ya Uganda ni timu ambayo inahusika na masuala mazima ya mapato. Ni picha nzuri ambayo inafurahisha kwa sababu ni miongoni mwa timu kongwe ambazo zina ukubwa wake. Licha kwa kipindi hiki haijaonekana sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hata ule upinzani uoni vizuri sana kwa URA, lakini kuwepo kama wageni waalikwa kwenye mashindano wanaenda kuongeza kitu kingine. Unajua tunakumbuka michezo iliyopita kabla ya msimu uliopita wa Mapinduzi, timu mwalikwa ilikuwa ni APR ya Rwanda.
Ndio. Yes.
Waleta ushindani mpaka kufika fainali. Umeelewa? Na bahati nzuri walifika fainali ya timu ya Zanzibar yenyewe. Ushindani ambao ulikuwepo ulikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo naamini hata URA wataenda kutumia platform hiyo pia kuonyesha ubora wao. Sio kwamba anaweza kaingia kinyonge. Na hata timu zetu unapocheza na timu kutoka nje, kuna namna ambavyo unaanza kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaongezeka hata kiushindani. Psychologically tu unajua anaenda kucheza na timu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini yatakuwa mashindano mazuri, na mwanzo ambao alikuja hapa afisa habari
ZFF.
wa ZFF, ndugu yangu Kabwanga alizungumza mengi maandalizi na jinsi ambavyo wanatarajia kubora wake na zawadi ambavyo zitaweza kuongezeka.
ZFF. Ndio. Ndio.
Kwa naamini kuwepo kwa hizi vilabu Simba na Yanga, hata kama hawatapeleka timu zile kubwa, lakini kuna baadhi ya wachezaji wale ambao pengine hawapati nafasi kwenye timu kubwa, kwenye kikosi cha kwanza kama kina Dennis Nkane, ndio muda wao wa kwenda kuonyesha hata kwenye mashindano mengine Mapinduzi, FA na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio muda wao sasa huu.
Kwa hiyo naamini kwa upande wa Yanga na Simba wamefanya maamuzi mazuri ili kwenda kutengeneza hata timu ile rotation yake, wachezaji ambao wanatumika kwenye majukumu ya timu wanaenda kuongezeka pale.
Lugano, hapo hapo naomba nikuulize swali.
Sasa
Simba na Yanga katika michezo ya kugombea klabu ya mabingwa, kuchukua klabu ya mabingwa sijui Mapinduzi Cup, wenyewe wanakuwaga sio wazuri sana kwenye kuchukuaga ubingwa. Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida sio yani wao hawawagi vinara. Hivyo umeona safari hii wanaweza wakachukua ubingwa?
Ya, mimi ninachokiangalia sometime ni malengo ya club, hasa pale ambapo unakuwa unaingia kwenye mashindano. Kila klabu mara nyingi ni kwenda kuchukua ubingwa, lakini inakuwa sio lengo mama la kuchukua ubingwa.
Ubingwa.
Kuna wakati mwingine unaenda kutengeneza tu wachezaji wako kwa active. Kuna baadhi ya mashindano sio yote ambayo timu unaweza kaingiza kusema nataka kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo naamini hata kwa Simba na Yanga hawatawekeza nguvu sana ya upande wa Mapinduzi, ila watakuwa na lengo lingine la kuwasapoti mashindano, lakini kuhakikisha pia hata wachezaji ambao wako ndani ya vilabu wanakuwa na game time ambao wanakuwa wanazipata. Nimezungumzia wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi, waenda kupata nafasi, lakini pia jina la Simba, Yanga, Azam, Singida, si timu gani zitakuwa yako pale yana pia bado promotion ya hizo klabu inakuwa iko mbele pia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo licha ya kwamba unafikiri kwenda kuchukua ubingwa. Ndio maana nikazungumzia Simba hapa wao kwenye ligi, kuna FA, alafu kuna ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Unafikiri watawekeza nguvu wapi? Na ratiba iko tight sana na maandalizi yote yanatakiwa kuwa tight sana. Mashindano yale ya Mapinduzi huenda wakatumia kama ni sehemu ya kujiimarisha kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano, kutengeneza chemistry ya wachezaji kuelekea kwenye mashindano makubwa. Na kumbuka watakuwa na kocha mpya. Sawa, sasa hivi hakuna kocha mkuu. Maana yake akishakuwa na kocha mpya, yule kocha itabidi akawe na sehemu ya kukiandalia kikosi. Sehemu ya kuandalia sehemu kikosi sio kwenye viwanja vya kujifungia mnacheza wenyewe. Lazima upeleke kwenye mashindano. Kwa kuna namna ambavyo wao wanaweza kawekeza nguvu kwenda kutengeneza chemistry, wakati Simba wanaongeza wachezaji wapya, kocha mpya na wanaelekea kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo inawezekana isiyo pase kwamba tunataka kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio.
Inawezekana ni lengo la kwenda kuchukua ubingwa, lakini kikubwa sana kutengeneza chemistry kwa Yanga, kwa Simba kuelekea kwenye mashindano mengine.
Ndio. Yeah. Na umemzungumzia URA ambaye amejumuishwa msimu huu, alikuwa bingwa wa hii michuano ya Mapinduzi 2016 ambapo alimpiga Mtibwa Sugar chuma 3-1 akatwaa ndo hiyo.
Ndio.
Lakini pia huyu huyu URA alirejea tena msimu 2018 akacheza fainali mbele ya Azam FC akaruhusu kipigo cha penati 4-3. URA sio mpinzani mwepesi sana Lugano Israel kwenye michuano hii ya Mapinduzi. Simba, Yanga, Azam FC zijitathmini wanapokutana na timu ya URA United. Shukrani sana. Anasema Taifa Stars imekwenda vitani na kuacha baadhi ya silaha muhimu nyumbani kama Himid Mao na Aishi Manula by Baba Ahmed au Mwinjuma Ahmed Zuberi Shemkai wa Mbagala, Dar es Salaam. Tupo pamoja sana studio. Shukrani sana. Lakini pia muda huu piga simu kupitia namba 0716 925 925, 0716 925 925. Balozi Mtamu ananishika shati hapa, ananiambia nisisahau ni mwezi wa Disemba, cha msingi ni kukaa na sisi na nimeshakuruhusu hapo, muda ni wako. Lakini pia nafasi pia kuchangia, tuko live YouTube, usisahau hilo. Namba hiyo hiyo ya 0716 925 925 ndiyo namba yetu ambayo tunaweza kupiga simu na kutuma SMS muda huu.
Ya.